CWT, wajibu na haki.
Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Sisi kama chama cha walimu tumekuwa watiifu, tuliendea ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mara ya kwanza, tukaongea nao, tukawa na mambo ambayo tumekubaliana, kibali kikatolewa. Na sasa chama cha walimu tukasema fedha ya chama cha walimu tulionayo ni fedha ya umma. Umma wa Tanzania ni pamoja na walimu, na serikali yetu ndio hii, na mkuu wa nchi ndio huyu kwa ridhaa yake. Tukakubaliana kwamba tutagharamia gharama yote kwa kutembea mikoa 26, na sasa huu ni mkoa wa 18, bado mikoa 8. Tumetii agizo lake na sasa tunakwenda kupitia changamoto moja baada ya nyingine. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi kazi kilichoko hapa, wow, sijajua maana siwezi kusema mimi sio mpandisha vyeo wa watu, lakini hawa waliopo wako thabiti na wamefanya kazi nzuri. Hata sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kuwalinda na kuwapa afya njema, na kazi yao ni kazi iliyotukuka. Walimu wa Mara leo watafurahi na kushangilia kazi ambayo itafanywa na kikosi kazi hii. Wakati tunaingia Mara, kiingia Mara alafu ukashindwa kupita Mwitongo, unakuwa una matatizo yako binafsi. Tumepita Mwitongo, tumegusa eneo lile, tumeziona hekima nyingi za Baba wa Taifa aliyesema maneno haya. Ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Vitu vitatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, vyote tunao. Watu wapo, ardhi ipo, siasa safi Tanzania ipo inayoigwa mfano, uongozi bora wa Tanzania upo kwenye mamlaka kuanzia rais. Sasa leo tunataka tuseme machache kwa habari ya serikali za mitaa, wale wanaotuhudumia walimu kwa sehemu, ili tusaidiane nao vizuri mawazo, waone namna bora ya kuweza kutusaidia. Kama yupo mwalimu kule Majita ambaye anahitaji huduma na hataki kuwa na msongo wa mawazo, afanye kazi yake vizuri, maana yake ni kwamba anayetakiwa kumsaidia mwalimu katika maslahi yake hatakiwi kukosea, kwa sababu huyo Majita akitoka Majita, Mheshimiwa mgeni rasmi, akaenda Dodoma akawaacha wanafunzi darasani bila kuwa na mwalimu kwa sababu ya kutafuta maslahi yaliyocheleweshwa na hawa walioko ngazi ya chini, hilo ni kosa. Kuna mahali fulani tutakuwa tunakwenda sio sawa. Ili walimu twende vizuri na tuweze kutatua changamoto mbalimbali tulizonazo, lazima tuwe na chama chenye nguvu. And it is there. United we stand, divided we fall, and never we shall fall at all. Never we shall fall. Kugawanyika kwetu hakuwezi kutusaidia hata kidogo, hata kidogo. Na mtu anaweza akafanya mchezo mchezo hapo kidogo akaona ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Na kwa sababu kwanza utumishi ni utumishi wa mtu mmoja.